Ujubu yenyewe haijalishi imekuja kwa mfumo wa madhi, haijalishi imekuja kwa mfumo wa amri, haijalishi imekuja kwa mfumo wa mudhari, madam kuna kaftebe tunatasibu ujubu. Fahuju. Sasa hapa tunarudi kwa Ibrahim, akatangaza hija, akaambiwa yatuka rijala, watakujia wakiwa wanatembea kwa miguu, sio rijala ni wanamume, ili hija wanawake haiwahusu. Rajilin mashin ala alaqdami, wengine watakuja kwa miguu. Yatina muannath mudhakkar, yatina muannath mudhakkar. Sasa wanakwenda hiji wanawake watupu. Wewe Ibn Taymiyyah unasemaje? Sasa hatuna ujanja, utoki utoboi hapo, lazima uwarejee ahlul ilmi. Huna namna, watangazie watu. Lakini hapa nakuja yatina, akusema yatuna. Kulikoni yatina? Ni wanawake watupu wanakwenda kwa hiji. Wanavyoni umeona tu, madamu kuna neno nas, maana yake ni mijitu mingi, jamaat. Sasa tusikadirie mudhakkar wala pasiangaliwe muannath, iangaliwe tu mijitu mingi, jamaat yatina. Watakuja min kulli fajjin amiq, kutoka kila kona ya dunia, sehemu mbalimbali watakuja. Na tunarudi tena, tunapoenda hija tunamfuata Ibrahim, tunamfuata nani? Tayib, maana hata ile tunapofanya talbia tunasema maana ya atina, watakujia. Sasa kama watakujia, anayeambiwa watakujia ni nani unadhani? Ibrahim alayhi salam. Sasa sisi tunakwenda hiji tunamwejea yeye? Si ushirikina huo? Wanamwendea Ibrahim, tunamwendea nani? Allah. Imekuwaje mbona Ibrahim?
Line in.
Huyo ndio tunamwendea. Kwa nini sasa hapa anaonekana Ibrahim? Maana pale sasa yaatuka, watakujia. Ukitangaza wewe yaatuka, kwa sababu alikuwa na matatizo mtu mmoja. Kwa kweli tasaulati za kielimu ziko nyingi pale, kwa sababu ile baada ya kujengwa Alkaaba tu hakukuwa na umma wa watu pale. Unaponambia simama uwatangazie, pengine kuna wewe na mkeo na kichanga hichi, unanambia waadhin fi nnasi, watu wenyewe wako hapa. Palikuwa na watu wakati ule Maka? Abadan, hakuna watu. Lakini waambia usiwe na wewe, fanya hiyo kazi. Ukifanya kazi hiyo, mimi nachokwambia utaona watu wanakuja. Watangazie watu hija na watakuitikia. Na ndio maana tunaitikia watu labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ni talbia yenye tauhidi, na talbia hii ndio talbia ya Kiislamu. Ama talbia ya jahilia ilikuwa hivi: labbaik allahumma labbaika, labbaik la sharika laka illa sharikun tamlikuhu huwa wa ma malaka. Ilikuwa talbia inathibitisha uwepo wa mshirika, lakini mshirika wenyewe tamlikuhu wa ma malaka. Sasa umekuja Uislamu awamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuwa na tauhid al-khalis. Ini talbia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo watakujia kutoka kila kona, yatina min kulli fajjin amiq, lish liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie manfaa. Tumesema kwa nini Ibrahim ndio tunaona watakuitikia, watakuja, watafanyaje? Ni kwa sababu aliyetangaza ni Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo imeonekana ni sharaf apewe heshima ya kutangaza na kwamba watakuitika, wa ila watu wanaitika hija kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, Na sio kwenda kwa Ibrahim. Lakini kwa kuwa mtangazaji aliopewa dhima ya kutangaza ni yeye, basi imeonekana apewe heshima hiyo na apewe hadhi hiyo. Wewe ungekuwa ungesemaje? Itakuwaje bwana, tutamwendea mtu sisi? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yafalu ma yashau wa yakhtar. Amefanya hilo kwamba Ibrahim alayhi salam atangaze hija na watu wamjie. Nimetaka kusema istintaji za kiusuli ni kwamba hii kutangaza ni lazima au hiari. Tukubaliane hapa kwenye maahadi ya ilmi, maahadi ya Imam Shafi, kutangazia watu hija ni lazima au sunna muakkada au makruhu? Naam. Ma dalilu ala dhalik? Qawluhu jalla wa ala waadhim fi nnasi. Aha, wa kaifa nastantiju alwujuba? Hadha amrun wal amru yaqtadhi alwujuba, fa i'lan wa i'lam الناس biwujubi alhajj idhan wajib. Ndugu zangu, mimi napata faraja kuona mnasoma, lakini tukirudi kwenye hiki tulichokisema, tumetaka tuone tu ule ulazima wetu kupitia ushahidi ambao mnao. Sasa ukikuta gari letu limechorwa limebandikwa matangazo, basi tunafanya hiyo hiyo. Usio sasa wakati wa Mtume wanyama walikuwa wanabandikwa matangazo makaratasi, yeye mwenyewe hajui kuandika matangazo makaratasi amwandike. Sisi tunajua kuandika, tunabandika makaratasi. Unasimama huko mgahawani, mtu anasoma haji mwaka 2024 bei dola 6,500. Tuko pamoja? Maanake tunapata shida, nyinyi mnatusumbua, mnatutesa, mnatupa adhabu saa nyingine mpaka tunakusemeni vibaya. Mkijua kidogo tu basi mnafika mbali. Hapana jamani, mahlan rifqan bilqawarir, msiwe na papara jamaa, zamu zenu zitafika. Uzuri wa ushekhe sasa sio mpaka nifemie. Wewe ukishakuwa shekhe tu unafanya mambo ya watu, unafikisha dini ya Mungu, watu watakutambua. Hatuna haja kwa sisi tuna banana jamani. Shida gani mpaka yuko mjinga mmoja ana kripu anasema hawa mawahabi hawa tukiwakalia kimya hawa wataomba mufti wao kutangaza mwezi, oho, watadai na wao sikukuu yao itambulike kiserikali. Ishi hadha alim, ilmu unaidhalilisha kwa kusema maneno ya ovyo kama haya. Gaweni ilmu iwafae watu, sio isaliti. Wewe unaonekana kama kuna watu unaona maskini wakitangaza mwezi, wewe umeharibikiwa maji. Watangaze mwezi wanasali, na wewe utatangaza ukitaka kesho, kesho kutwa, mtondo kutwa utasali. Shida iko wapi mpaka inakuwa majungu, chuki, husda, hasad, mpaka watu wanarogana? Na wallahi alazim hasada itaenda hiyo. Wewe kila ukiangalia mimi naendelea tu hapa, zinakaa nyeupe na wewe umezoea ukiona nyeupe hapa leo mwakani mtu ashinda shimoni, mimi zinakuwa nyeupe tu, mara zaudi nyeusi zinakuwa nyeupe, kufa sifi, unapata shida. Kila unapomaliza mayai visa, mimi nipo tu. Shida gani ndugu yangu, unapata tabu? Wewe tulia. Ilkullu yaakulu rizqahu, hakuna mtu anaweza kula riziki ya mwingine. Wewe atakija mgeni kwako, basi ujue rizquhu saqahu Allahu ila aidika. Basi sasa msiishi kihusda husda. Wenzetu waliotangulia talabatul ilmi, hao mashekhe, wakipendana, wakihurumiana, wakishauriana, bali wallahi hata kama kuna hiwarun ilmi, kila mmoja alikuwa anatamani na anapenda ukweli udhihiri kwa mwingine, kwa sababu mtu akikuamini wewe umesema kweli, kumbe si kweli, masuhulia hiyo. Kuna watu wataishi katika Uislamu maisha wakifanya kile ulichoelekeza wewe. Kama hukupatia, umepotosha watu wangapi? Dini ya watu wangapi itakuwa umeharibu? Kwa hivyo someni kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Hiyo ni muhimu sana. Someni na ilmu ni shati, ni pawa, idhibitini kwenye mtungi unaitwa ikhlas. Ilmu ni quwa.
Ilmu ni umwamba, lakini nyinyi iwekeni kwenye mtungi kama mfano gesi vile, ile ingewekwa katika mifuko ya plastiki tu hivi ingekuwa shida kila siku, lakini lile litungi lake gumu kama unavyoliona, kwa sababu ndani yake mna nishati yenye nguvu, na ilmu ni quwa. Someni kwa umakini. Walimu wenu ni walimu wenu tu, hata akiwa yeye duni, pengine lofa, wewe mtoto wa tajiri, au yeye ana kichembe, hatamki vizuri, makhariji zake za hurufi zinatoka ovyo, lakini maadamu Allah amekujalia huyo kuwa ni mwalimu wako, ndio mwalimu. Baadhi yetu tumeona faida ya kujali na kujitambua kuwa tuna walimu wetu. Mi mwalimu wangu alikuwa mtu mzima kiumri, alikuwa na umri unaoruhusu kuwa na mtoto kama mimi, lakini pia ni kaka yangu, mtoto wa shangazi yangu. Tumesota toka hiyo kalla dhalla mpaka nikapata maarifa ya ziada, na yeye akayatambua haya ziada, lakini Mungu alimnusuru, hakuwa na daul hiqdi wal hasad. Ilipoanzishwa markazi ya Chang'ombe, aliniambia Taha, nenda kule ukaongeze maarifa uyalete hapa. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tukaenda Chang'ombe kusoma pale Dar es Salaam. Dar es Salaam si mji wa kuchezea, naishije? Nikapata kibanda cha kaka yangu, kuna chumba kimoja na nusu, yeye ana mashemeji zake, pakipikwa sehemu ya uwani pale, ndipo tulikuwa tunalala watu wane, watu wane tunalala pale, lakini waondoe majiko papoe kidogo, ndo tunatandika maboksi tunalala. Msione hivi nyie, nyie mnaishi na simu za nani za kubofya bofya. Ndio maana wengine mnashindwa, mnatakataka mambo mapema kivile, si ndio? Pale unangojea moto upungue palipopikwa pale papoe, tunatandika tandika mwenye boksi, mwenye nailoni lake na nini, nalala. Asubuhi na mapema mimi napanda baiskeli yangu naenda Kurasini. Kulikuwa na kampuni moja ya ujenzi, Mwananchi Engineering Contract, kifupi MECO. Sasa hivi sioni ulingoni ile kampuni. Kule unakula zege ta, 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 kichwani, unachukua suruali unaweka shati unaweka nini, unavaa mifuko ya sementi ile unachana, ndio shuka yako. Ingine unalitoboa hapo unavaa hivi, unabeba zege mpaka muda wa kazi ukimalizika, unapata kiasi cha senti pale. Napanda baiskeli ili zege itoke, naenda kwenye mapipa ya diesel najipakapaka hapa, ukiweka maji ndio unakuwa umetelelea. Markazi ya Chang'ombe, soma kule kutana. Sisi tupata bahati, walimu tuletewa walimu, sio waganga njaa, walimu wenye ilmu, kwa sababu waliambiwa Tanzania kuna maulama wengi wakubwa. Walituponza wakina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Hassan, walituponza wale watu wataalamu wa ilmu, masha Allah, ucha Mungu anajua Mwenyezi Mungu, lakini ni maulama. Sasa wao walikuwa wanapata sifa, kuna kina Sheikh Hassan bin Amiri huko, kuna Sheikh Fatawa, kuna Sheikh Taji, kina nani, kuna wanafunzi wao wakubwa wakubwa. Kwa hivyo ilionekana Misri anaandaliwa vizuri, ndio anaitwa Tanzania. Tukaletewa watu wazuri wenye ilmu, wakiwemo kina marhum Dr. Shuraiba. Dr. Shuraiba alihifadhi Minhaji Talibina kama qul huwallahu ya kuhitimishia. Wanaohitimisha hitimisha sio wamehifadhi qul huwallahu. Basi kwa kiwango hicho ndio Dr. Shuraiba alikuwa amehifadhi Minhaji Talibina wa Umdatul Muftina ya Imamu Nawawi. Alikuwa yeye anavaa vazi lake suruali, anachomekea na shati fupi, ana mindili mfukoni. Ukimwambia Sheikh tafadhali tabaruku, anatoa anajifunga kichwani kidogo, hapo ndo kavaa joho siku hiyo. Lakini alikuwa hawezi kutaniwa kwenye hilo. Allahumma ighfir lahu warhamhu, aliumwa akapelekwa Uingereza matibabuni akafia huko. Nataja haya myajue ili muone watu wametaabika kiwango gani na tumesulubika kinamna gani. Sasa ile kutaka mambo rahisi rahisi nyinyi ndio inakuponzeni. Saa nyingine mnataka urahisi kwa kujua, mnataka urahisi kwa mashehe, mnataka urahisi kwa mna brandi na nyie, hiyo inakuponzeni.
Wewe kama Mungu anataka wakujue watu na kujulikana, sio lazima uwe mtu wa kheri, hata ukitaka shari utajulikana tu. Watu wanajulikana kirahisi, wengine kwa sababu ya ushoga tu. Sasa usipende lazima ujulikane wewe. Wewe akikujua Mungu alhamdulillah yakfi, yatosha. Sasa msitake mkawa na kiherehere, mimi nikingoja mpaka niwe alimu atanijua nani na lini? Kwa lazima? Kama shida utakujua bwana wewe, hata ukichukua gitaa leo tu kutoka hapa adhanallahu mpaka kufika kule barabara ngapi, si watakujua watu na watakupiga picha na kwenye magazeti kesho utasoma. Usitake hayo mapema. Ukitaka hayo ndio hiyo shida inakupateni, mnabishana na watu, mnashinda nao kila siku, kila siku mnapapurana, hatwendi mbele, inakuwa kama vikatuni vile vya kwenye screen ya TV. Picha za kwenye TV unaweza kuweka TV yako hapa ukaona tu leo mheshimiwa fulani amepokewa airport ya Tanga na fulani, wanakuja hivi. Wewe umekaa hapa hawakufikia hata dakika tano. Wewe unaangalia ndio wanakuja pale airport, unaona ndio hii ile screen yako iko hapa. Wanakuja wameshuka, wanapokewa, anapokewa na mkuu wa mkoa na nani, si wanakuja. Wewe uko hapa hapa unaangalia, hawakufiki wala usiwakwepa. Sasa ninyi mnaweza kwenda mwendo kama huu kama ikhlasu hakuna. Mtaenda mwendo kama huu mnakuwa adhana Allahu min dhalika, hamfiki. Sasa imekwenda hivyo bwana, akanihurumia mwalimu wangu mmoja, nawapa natija ya adabu. Adabu imesaidia. Ukafikia mahala bwana Mustafa songa mbele au Muhavile, nasahau mmoja wa hawa, sababu Mustafa songa mbele aliwahi kuwa mkuu wa mkoa na bwana Muhavile aliwahi kuwa mkoa, lakini arrajihi fima atadhakkar alikuwa Mustafa songa mbele. Akafanya operation, watu wote ambao hawakuajiriwa Dar es Salaam warudi makwao wakaendeleze, wanahesabika wazururaji. Tutamayizi vipi eh? Muhavile alikuwa eh? Ishakumbuka hata siku moja aliudhiwa Kasim Juma na huyo mkuu wa mkoa, akamwambia we Muhavile, Dar es Salaam pata kushinda, weye pata kushinda. Yule kashangaa, mimi mkuu wa mkoa nani ananikoromea? Akaondoka, anawauliza watendaji wake nani? Sasa ukisikia Sheikh Kasim Juma ndio yule. Walimkamatia gari yake, ilikuwa inampeleka ofisini, wakati wa kurudi gari yenyewe ilikuwa kimeo kusema kweli, ikakamatwa na trafiki.